You know that after opening the school, they have to come at school immediately. So what are they still doing up to this time?
Naomba univumilie tena zaidi na zaidi. Nipe wiki hizo wiki 2. Nitakuwa nimeshapokea kwenye vikoba vyangu. Nitakulipa.
Kwa nini unapenda sana kunipanga panga mimi?
Wale wote mnaodaiwa madeni ya shule mkiongozwa na Pasco, ninapogeuka kutoka mnifate moja kwa moja mpaka ofisini. Je, tutaweza kuiendesha shule kwa namna hiyo?
Hapana.
Jana mimi nilivyoacha kuja shule nilijilaumu sana. Na leo ningesingekuja shule, mtoto mkali wa leo angenipita.
Okay, kama hautojali, mimi naomba niwe rafiki yako wa kimapenzi.
Kweli imegonga kama radi, moyo umepasuka vipande viwili, tulipendana bila kujua, damu moja.
Kama hautojali, mimi naomba niwe rafiki yako wa kimapenzi.
Hivi wanafunzi wa mkoani mkoje? Mbona mjiheshimu? Umekuja kusoma, umekuja kutafuta mapenzi hapa. Hem, fanya kitu kimoja. Naomba usome. Kama umeshindwa kusoma, katafuta wapo malaya huko kama wote. Umesikia?
Sikiliza Priska, sio kwamba mimi kukutaka wewe mpenzi wangu eti kwamba mimi natafuta malaya, hapana. Ndio maana nikaanzia pale mwanzo.
Kwanza umenichukulia hivi kwanza.
Mimi nataka nikuoe, tunapomaliza masomo mimi nakuoa.
Hivi wewe unanionaje mimi? Unaona kama mimi nimekuja kutafuta mapenzi? Hivi una akili timamu?
Hapana. Hapana. Sikia sasa Priska, usifike huko.
Hem, fanya achana na mimi tena, sitaki popote utakaponiona unione kama mbwa, usiniite. Umesikia?
Priska, oa Priska. Priska.
Hakikisha kwamba huku chini bana.
Pasco.
Niambie.
Naona ma discussion.
Discussion imeisha lakini kuna maswali nilikuwa namfundisha hapa jamaa wangu.
Aha, sawa sawa. Huyu hapa rafiki yangu nimemtembeza tembeza hapa, tuko tukae hapa tu discussion.
Karibuni.
Sawa, asante.
Nadhani rafiki yangu utakuwa umeelewa mpaka hapo kwenye hii topic.
Nimeshaelewa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba labda tuendelee tu na story. Mgeni wetu labda utupe story za huko ulikotoka, hatukufahamu vizuri. By the way tumesikia tu jina unaitwa Priska. Basi hatujui ulikotoka.
Yaani kiufupi mimi kwa kweli sina story. Lakini naitwa Priska, nimetokea Arusha. Hivyo tu, sijui nyinyi wenzangu mnaitwa kina nani?
Mimi naitwa David.
Naitwa David. Na wewe?
Mimi naitwa Pasco.
Huyo hapo namfahamu, hata asipojitambulisha aliniambia anaitwa Mwantumu. Ya, Mwantumu.
Hashim. Huwezi amini mwanangu, dem kanitolea nje. Kanikataa kinoma noma.
Unajua nini? Yaani Ansi ukifika kwenye hilo swala mimi ndio unanishangaza kabisa ndugu yangu. Unafeli wapi? Hebu fanya kitu kimoja. Hiyo kazi hebu niachie mimi, nitaifanya mwenyewe. Sawa?
Unaweza?
Baba, hakunaga kitu kinashindikana mbele yangu. Mimi ndo Hashim mwenyewe.
Sikia sasa Hashim, mimi nakukubali. Naomba yani naomba kabisa usiniangushe kwenye ile hapa hivi swala. Yaani nimekufa mpaka yani sijielewi hapa ninavyoongea. Fanya kweli mwanangu, usiniangushe.
Usijali baba, imeisha hiyo.
Basi poa mwanangu. Mimi ngoja niingie katika.
Basi na mimi natimba zangu class.
Hashim.
Yes.
Fanya kweli.
Da, mimi ni ndugu yangu.
Haya poa.
Pasco, nadhani wewe ndo mwenyekiti katika discussion.
Bila shaka mimi ndiye.
Samahani, lakini nilikuwa naomba Nilikuwa naomba nijiunge kwenye group lenu, sijui kuna kuandika barua au nilikuwa unakuja kwa hivyo hivyo tu.
Upo serious na unataka kweli kujiunga kwenye group discussion yetu?
Ndiyo maana nimekuta pale nasoma, nikawa nimeona ninachokifanya ni kitu kizuri, kwa ndio maana nimeomba nijiunge.
Kwenye group letu sio hadi utume barua, lakini unatakiwa tu kufahamu ni nini kimekuleta hapa shuleni. Kwa hiyo kama unajitambua na kujielewa, unakaribishwa kwenye group letu, haina shida kabisa.
Kuhusu hilo hata usiwaze, kwa sababu nimekuja kusoma, kwa hiyo siwezi kufanya kitu kingine tofauti na kusoma.
Unakaribishwa, lakini kuna kitu nataka nikwambie Priska kwamba hapo watu wanasema kwamba jivu halina thamani, lakini pia jivu lina thamani kwenye tundu la choo lililo chafu.
Nikiwa namaanisha nini?
Maanisha kwamba jua nafanya kilichokuleta hapa.
Asante, hata usijali.
Kuna vitu vingine watu wanaweza kuviona havina uthamani mbele yao, lakini kwa mtu mwingine likawa na uthamani sana. Kuna watu group discussion wanalichukulia kama vile ni mzaha mzaha, lakini kupitia group discussion kuna vitu una gain, kuna knowledge unaipata, kwa maana huyu atakuwa anasema kwamba iko hivi na hivi, na huyu atatoa mawazo yake, lakini utafahamu vitu vingi. Kwa hiyo ndio hivyo na maana hiyo katika msemo wangu.
Samahani, lakini nilikuwa naomba niulize, hivi kweli katika discussion au darasani mwalimu akiwa anafundisha hivi huwaga unaelewa zaidi?
Napoelewa zaidi ni pale kwenye discussion, maana kwenye discussion watu wanaichukulia mzaha, kama vile nilivyokuambia kwamba jivu, wanasema kwamba jivu halina thamani, lakini jivu lina thamani kwenye tundu la choo lililo chafu. Ina maana kwamba wengine wanaichukulia group discussion kwamba haina thamani, wanaidharau, lakini group discussion ina thamani sana kuliko hata unapofundishwa na mwalimu darasani.
Hata kama utanikuta yuko pale kijana wangu. Mtamaliza naye tu biashara wala hamna shida yoyote. Haya bwana, karibu sana bwana, karibu.
Dadi.
Your daughter.
Baba, nimechoka. Baba, nimechoka.
Acha uvivu.
Kwani nimechoka, shule ni mbali.
Acha uvivu.
Nimechoka kweli.
Acha uvivu, acha uvivu.
Sio mvivu, nimechoka sasa.
Shuleni umetoka saa ngapi? Mpaka unapata muda wa kubadilisha nguo saa ngapi?
Nimetoka saa 10, narudi tuisheni jioni, jioni hii ndo
Ai, nini ambacho kinafanya uchoke?
tembea shule mbali jamani.
Kwa hiyo sasa au nikuhamishe sijui.
Mimi shule naipenda.
Sasa
Mbali.
mbali sio tatizo. Mimi sasa au tuna basketi.
Baskeli inakomaza miguu, nakuwa na sugu kama mcheza mpira.
Basi nafanya mpango wa pikipiki. Kila siku 2000 2,000 sitaki.
Kila siku. Na hela kula.
Hapana, nishailisha.
Baba.
Kwa pikipiki nitampigia simu hapa kila siku. Mwisho wa mwezi nampa hela yake.
Hii mimi sitaki hivyo.
Hata basi tutatembea kwa miguu.
Nacha kwenda shule.
Jaribu uone.
Nacha.
Nakutandika kabisa mimi nimeshasahau.
Nalia.
Wewe. Alafu sasa ukinifurahisha tu wiki ijayo, wikendi ijayo. Mwanza.
Wow. Nimemisi kutembea, afu nimepata rafiki yangu anaitwa Mwantumu, tutaenda naye.
Marafiki wewe. Marafiki wewe. Wao lakini sasa utamruhusu?
Nitamwambia kwa mamake, si mimi rafiki yake.
Ah.
Taenda.
Hamna shida hiyo swala.
We Pasco, hebu njoo niletee ile sufuria, nataka nikande maandazi, lakini najisikia vibaya. Haya maandazi yenyewe yanavyoniumiza kifua mwanangu, yaani mpaka hata sijiwezi. Yaani ni shughuli.
Unasikia mwanangu? Baba mwenye nyumba leo alikuwa amekuja. Anataka hela yake. Yaani alikuja, alikuwa amechachamaa anataka hela yake. Ila nimemwahidi baada ya wiki 2.
Sasa mama, mbona kama siku ya leo nataka kuonekana ni ya gundu kwetu?
Yaani najiuliza mpaka nachoka.
Hii itakuwa gundu. Mwenyewe asubuhi leo mkuu wa shule ameniita. Ameniambia kuhusu ada ya muhula uliopita na ada ya muhula huu unaoanza.
Mwanangu, maisha ni magumu. Yaani hata biashara naofanya haina mzunguko na sipati hela. Yaani najiuliza hapa, sasa kama umefukuzwa shule, hizo hela zote mimi nazitoa wapi? Kwa biashara hiyo ya maandazi?
Isitoshe watu wanakopa mno.
Binadamu hawanaga huruma, afu wenyewe wanakuaga wanajua madhaifu ya kwao tu na maisha yao, hawajuagi kuangalia wenzao tunakuwa tuna madhaifu gani na mizigo gani tulionayo. Ngoja nataka nije nitoke hapa niende kwa shoga yangu mmoja hivi nikaongee naye, labda anaweza akanipa hata kachochote, maana yule huwa tunasaidizana, anaweza akanisaidia kitu. Haya. Za siku lakini ndugu yangu
Ni nzuri za huko nyumbani.
ni nzuri, lakini sio sana.
Kwa nini?
Yaani ndugu yangu, shoga yangu, yaani leo nimekaa nyumbani nikawaza mambo niliyokuwa nayo mengi, nikasema huu mguu niende kwa shoga yangu.
Matatizo gani mpendwa?
Yaani hapa nilipo mwenyewe naumwa, alafu bado mtoto wangu kafukuzwa shule. Yaani hapa najiuliza hata ninaanzia wapi, yaani nashindwa hata nianzie wapi na niishie wapi.
Kafukuzwa shule, amefanya makosa au kuna nini labda?
Bora hata
Hujamchukua mtoto maelezo.
yaani bora hata ingekuwa amefanya makosa. Ndugu yangu, nimekoswa ada. Kilichonileta hasa nimekuja tu nikope shilingi 20,000 tu.
Kuna aina ngapi za maneno?
Kuna aina 7 za maneno.
Hans.
Boy, maneno ya kuambiwa.
Ole wako uje uchelewe kuleta hizo wiki 2 umejipangia mwenyewe. Huu mtaa anajulikana kwa ukorofi.
Naomba usome, uache michezo.
Hawa ambao wanakuja saa 12 asubuhi, wengine saa 11, wajinga.
Namaanisha mimi niwe mtu wako kama itawezekana.
Unajua nilikuwa nakuheshimu sana, sikutegemea hata siku moja ungekuja kuniambia upumbavu kama huo.